Ambao kama upo ambao unaendelea kuhusiana na kilichomtokea Mheshimiwa Tundu Lissu.
Kazi hiyo inaendelea na unajua tukio hilo ni baya sana. Kwa mazingira hayo tunapenda zaidi kusema jambo hili likiwa limeshakamilika, kwa sababu unaweza
Ukaharibu.
ukaharibu kazi inayoendelea. Na kwa kweli jambo hilo pamoja na mambo mengine yote tunanuia kuhakikisha tunaweka nguvu kubwa kutafuta ukweli wake, kutafuta undani wake, lakini pia ili kuweza kukomesha matukio ya aina hiyo ambayo kweli yanatia kichefuchefu. Ni matukio ambayo hayakubaliki. Kama nilivyosema siku ile, kwa sababu za aina yeyote ile, ni tukio ambalo halikubaliki.
Mheshimiwa Mwigulu, swali la mwisho linatoka kwa mdau wetu anaitwa Hassan Wenga, anatokea maeneo ya Babra Mbagala, si ndio? Sawa, Dar es Salaam. Anauliza kwamba mheshimiwa, una taarifa zozote kuhusiana na hii miili ambayo inaopolewa pembezoni mwa bahari sasa hivi? Ni issue kubwa sana kila siku. Yeah.
Taarifa ninazo, na tunachofanya kwanza ni kuchukua hatua zile za, kwa sababu miili ikishakuwa miili ya binadamu kuna heshima ambayo binadamu akiwa haina, akiwa ameshapoteza uhai wake anastahili kupewa. Lakini la pili, na wenyewe tunaendelea kujiridhisha na undani wa ni kina nani hao. Tuna changamoto mbili kwenye miili ambayo imeokotwa. Hii imekuja kuokotwa hapa, lakini kumekuwa kukitokea miili ya watu kuokotwa wakiwa wametupwa. Na katika baadhi ya maeneo tumekuja kukutana na changamoto kubwa ya hawa watu wanaosafirisha, wanaopitisha watu kwa njia haramu. Wamekuwa wakibeba na kuwabeba watu kama mahindi ama kama mbao, hata mbao zinakuwa kwenye hewa, wanabeba kama mahindi ambayo kama viroba ambavyo vifurushi vya pamba ama vinginevyo, wanabana kwenye gari ambalo halina hewa hata kidogo. Na kwa kuwa wanakuwa wanabeba kwa njia iliyo haramu, kuna wengine wakiwatupa wananusurika, wanapona, lakini kuna wengine wanawatupa kwa njia ambazo hawataki waonekane. Kwa sababu wamewabeba kwa njia zilizo haramu, wakifa hawawi na jukumu lolote la kuwa na heshima na watu wao. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta undani wake, lakini njia zingine, matatizo mengine yamekuwa hayo, lakini matatizo mengine yamekuwa ya hivi vitu ambavyo vinatokea ambavyo ni vya sababu tofauti tofauti ambazo zinasababisha mauaji katika ngazi za familia.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kututembelea. Najua sasa hivi kwa wanaosikiliza basi kama kuna TV karibu hapo anakwenda 360 Live.
Atakuwa na kina Samsasali na Baby Kabai.
Clouds TV. Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana, nawashukuru sana.